Bana, tupo kwenye The Don Dada Experience na ni experience ambayo imefanikisha, imetuwezesha kuweza kukutana na baadhi ya wasanii ambao wamekuja ku bless event bana. Kwenye jukwaa right now washikaji wanajulikana kama Waromination bana. Ni jina fulani hivi la kimjini zaidi. Na kwaje jamaa?
Tuko best sana.
Mko fresh?
Eh,
I think itakuwa fresh kama nikianzia huku nikisonga huko, sababu nataka uintroduce I think itakuwa fresh kama ukiintroduce group na ukijiintroduce pia mwenyewe individual, au sio?
Jo, mi najiita Mistari Mbaya. Hapa kuna Wrong T, kuna Sin na kuna Treki hapo mwisho.
Ehe.
Jo, sini tunawakaa team. Kama umesikia Waromination, tunajiita hivyo.
Au sio? Natamani kujua Waromination bana, mlipatana patanaje bana, na sababu kuwa watu wanne mara moja mzee, alafu nyi wote mna talent sio rahisi. Mlitafutana tafutanaje ama mlipatanaje mzee? Naomba wewe ndio unijibu hilo swali.
Sasa Waromination tulipatana na Mistari Mbaya tukiwa bado wachanga, acha niseme wachanga na Kiswahili yenye nafaa, si iko poa, tukiwa wachanga tukaona wenyewe juu kila mtu anapiga mziki, tushikane ndio tuweze kupanda haraka, unaona. Sasa hivyo ndio tulikuja tukapatana wote, tukaona kila mtu ako na talanta, tukasema mtu asikae chini ati juu kuna talanta, tujiinue wote.
Ehe.
Na mwenye ataweza kupenya apenye tu, si ndio?
Ehe. Mnatokea mtaa mmoja nyi wote?
Si ni wa mtaa moja 3560 Umo.
Ehe. Nyi wasanii wa Umo.
Si ni Umoja.
Unajua Umo ni moja kati ya mtaa ambao una talents nyingi sana. Binafsi if you ask me kama kuna mtaa iko na wasanii wengi alafu wakali wabaya sana ni Umoja. Natamani kujua do you guys face kama ki competition fulani mlijiambia tutakuja kuwa ma icon kweli kama kila kuna watu wakali design hiyo. Huwa mnapata hiyo pressure?
Okay, sisi na Umo kwa sahii hakuna mtu mkali kutuliko.
Eh? Una uhakika kabisa?
Si ndo tunafanya na watoka.
Watoke wapi?
Anasemaje mzee?
Watoke wapi?
Eh.
Wakija watoke wapi?
Au sio?
Kuna penye watatoka.
Hii group yenu mazee mmekuwa pamoja for how long ama mmeanzisha officially lini?
5 years ago.
5 years ago. Journey imekuwaje? Journey imekuwaje by the way toka mmekutana? Like, of course kuna ile vibe ambayo watu lazima wakuwe nayo. So natamani kujua upande wenu how hard ama how easy has it been bana kuwork kama group pamoja?
Like kuwa kama group si rahisi, lakini saa hapa kila mtu anajua role yake. Nikijua Wrong T, kile anafanya na mrespect, ukijua Treki na respect part yake, ukiona Sinje na respect kenye anafanya, unaona.
Eh.
So unaona kwa group ukijua kila mtu uko na role fulani, hakuna vile utakuja hapo ati oh, mimi ndo nafanyaga hii, unaona. Ina work tu smoothly hivyo tu.
Idea ngoma huwa inakujaje bana? Kuna mmoja huwa anakuja na idea, mnaiweka yote pamoja kwa meza, mnakimbia nayo, ama kabla mfanye ngoma mnaitana nyinyi wote mkutane, alafu mzalisha idea pamoja?
Hadi wewe umeona talanta iko, so venye inaletwa kwa meza, ujue tu hadi iletwe na huyu iletwe na nani hapa, lazima tu ikuwe kitu. Ukiona tumekubali letwe kwa meza iko sawa.
Ishai kutokea siku moja mtu akakuja na idea ya ngoma alafu mkakaa pamoja mkaona hii haiwezi, mnaipiga chini?
Hiyo ni kitu haijafanyika. Kila mtu hapa ni mngori. Akileta tunajua tu hii ni big fish. Lazima tushare.
Buda boss, nikuulize, when it comes to kuandika lyrics, sababu nyinyi wote ni wakali, kila mmoja ana uwezo wake lyrically na everything. Wewe inatokea mnasaidiana, unasikiza mwamba unaona ulichofanya ndio kitu kizuri, lakini natamani pia ungeongeza hii ama ungetoa hivi. Do you guys share hizo ideas ama inafika mahali hata wewe verse yako unaandikiwa na mtu mwingine tofauti kabisa?
Kuandikiwa sijaiandikiwa, but kusaidiwa nishaisaidiwa. Tu saidia na lines. Kama umeandika lines unataka moja, unapatiwa, unaongezea zako. But kuandikiwa, kila mtu hapa anajiandikia wimbo.
Okay?
Tunajiandikia doba si wote, hakuna mtu anaandikiwa.
Au sio? Kwa haraka haraka kabla tumalize, nataka mniambie project yenu latest ambayo sasa hivi mnakimbia nayo ni gani, na hiyo itakuwa ni swali yako, tuambie kuhusu ya the latest project. Alafu kuhusu wewe utatuambia tunaelekea kumaliza 2024, mtakuwa mna plan gani as a group kwenda kuimaliza. Tuanze na your latest project.
Oh, ndio hiyo Tusishukishiane imetoka. Hiyo ndo latest. Na ni jina imekuwa ikisikika vibaya sana. Wrong T.
So mama kwenda na trend.
Ah, si ati trend, ni jina yetu, ni si tuliitengeneza.
Okay.
So Wrong T ndo aliipanga hapo hivyo. Akatupeleka na rada ya Tusishukishiane. Tukaipanga kwa beat. Mi sijui kama umewahi sikia. Wewe kama hujaisikia, mi sijui kama ni Mkenya ama nini. Sasa kwa ni Mkongo hujui Tusishukishiane ni nini. So kama hujaisikia, sijui walai.
Uhame nchi.
Walai.
2024 inaelekea kuisha mzee, mna mipango gani?
Naweza waambia tu mngojee pace, pace inakuja bana. Kuna doba inaitwa Pace. Tuliweka audio, tunapiga vida tuangushie tena. Mbaya kuliko Tusishukishiane, unaona?
Okay.
Hatuwezi wapea yenye ati yenye hii ni noma alafu kesho tuwapee yenye ni noma kidogo.
Mkitoka noma ni noma zaidi.
Ni noma noma, yani kuenda kupanda, unaona? Hakuna kurudi chini.
Okay.
Bana jo.
Kuna any plan ya labda you guys kuja na EP ama album?
Plans ziko za kuja na albums, but zina come soon, like soon mtegee tu.
Okay.
Lazima iwabambe.
Any manager ambaye anasimamia kazi zenu ama mnakimbia hizi mbio nyinyi wenyewe?
Tuko na OG hapa hivi, tuko na Butrus, tuko na OG anaitwa OG, sikia OG.
Manager.
Yeye anasimamia kila kitu.
OG OG. Huyu ni G G.
Okay. Cha mwisho kabisa, nimekuja kusupport Snyder Don Dada manze. Ni moja kati ya marapa wakali sana. Sijui nani anaweza kazungumzia kivote vile. Wewe unaweza kumzungumziaje Snyder? Ni mtu ni msanii wa design gani?
Snyder Don Dada. Labda Wrong T azungumzie. Labda Wrong T azungumzie.
Wrong T, hebu tuambie una feel Don Dada ni msanii wa design gani kwa in your own opinion?
Snyder ndio female rapper ameleta kitu kwa meza, unasikia yenyewe. Hii ndio inafaa. Unajua kuna wale anasemanga oh female rapper, lakini hujui hajui. So weka unafikiria venye utatafuta female rapper, labda Snyder Don Dada. Jo, hivyo tu.
Au sio?
Jo.
One last thing kwa mashabiki wenu, neno la mwisho tu tukiondoka.
Mashabiki wetu. Tunawaambia tu wenyewe sishukishiane.
Jo, na tunaipeleka na pace, eh?
Tunaipeleka.
Tunaipeleka na pace. Mkae tu rada, lazima tutapanda, lazima. Unaona, si ati tumeweka kama lazima tupande. Utasikia Warobi venye mmesikia hapa, utasikia tu. Mkae rada.
Kuna kitu naongezea?
Tusishukishiane. Alafu nilikuwa nataka manager wetu OG akuje aseme moja mbili. Kama aseme moja mbili.
Au sio?
OG, OG, kuja useme moja mbili.
Eh bana, naomba usogee kidogo. Jamaa amekusifia sana bana. Mambo vipi, nakwaje? Uko freshi?
Niko poa.
Hebu naomba uzungumzie kidogo kuhusiana na wasanii wako hapa. Mimi natamani kwanza kujua mmepatana patana vipi na mlipatanaje na ni wasanii wa aina gani?
Oh, niliwapata wakiwa shule. So niliwasikia tu nikasikia wako na kitu ndani yao. Wako fiti, wako na talent. Ni ile tu ni support tu walikuwa wanadai.
Naomba hata usogee hivi eh.
Si ati nawapea support yote, but nilikuwa tu niwashikilia.
Unadhani kwamba unaona wapi in the next like 3 years, 5 years ni nyingi mzee, 3 years ama 2 years, unaona jamaa watakuwa wamefikia wapi?
In 3 years tutakuwa hata sisi sasa tutakuwa tunatoa EP yetu kama
Ehe. Au sio?
yeah.
But so far ni watu ambao unaaminia kabisa kwamba wako worth kuweka investment yako kivyote vile, kama mtu yote akijitokeza kwamba anataka ni sponsor, hata kama itakuwa ni album nzima washikaji, unahisi kwamba ni jamaa ambao wako worth it?
Yeah, by the wako discipline, wako poa, as in wanajua ku keep time. Studio hata nikiwaita wajai nisumbua. So ni watu sure. Na wako na talent.
Unawapangiaje 2025 bana?
Tunajituma mahali tunaweza. But nikipata kitu fiti tunaingia studio. So tukipata support itakuwa ni poa.
Au sio?
They will appreciate.
Au sio? Thank you so much. Eh, bana, ladies and gentlemen, hawa washikaji ambao naona nyuma yangu wako na maneja wao pia kabisa, wanajulikana kama Waromi Nation. Washikaji ambao wanakuambia kwamba tusishushiane hata kidogo, alafu mwaka 2025 nakwambia kwamba walichokifanya ni kitu kinoma, lakini mwaka ujao itakuwa ni noma zaidi. Bana, stick around. Hii ni the Don Dad Experience, inajulikana kama the five star presenter Rama K. Thank you so much.